Acha, nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at a police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD, kwa heshima ya OCPD, mbele ya Gavana Sonko. He has punched. Acha, nimeacha kwa heshima. Harmonize has punched me at a police station. Harmonize has punched kwa heshima ya OCPD, kwa heshima ya OCPD, mbele ya Gavana Sonko. He has punched.
Hiyo ndio video yake Eric Omondi ambayo ameshare ikimuonesha ama ikionyesha tukio la kupigwa ngumi na Harmonize, na katika caption hapa akawa ameandika "I came to bail out my brother and he punched me in the face", kwamba nilikuja kumwekea dhamana au kumtoa kaka yangu na amenipiga ngumi usoni. Sasa comments za watu mbalimbali, Chris Kirwa anasema kidogo kidogo tukutane YouTube, wimbo mpya Harmonize kampiga Eriki, subscribeuni. Alafu Bien wa Sauti Sol ameandika hapa akisema wewe kwa nini kila mtu anataka kukuchapa? You are hell annoying. I wish angekupiga zaidi na ningekuwa hapo ningekuongezea. Bien kaandika kitu tofauti hapa, naona watu wengine hapa wamecomment kucheka na utani huu ama yuko serious au vipi, kwa sababu kwa kweli Eric Omondi na Sauti Sol wamekuwa wakitaniana hivi ama wakiwa na visasi hivi ambavyo vina mchanganyiko wa utani kwa kipindi kirefu sana. Comments nyingine kutoka hapa, Mulamwa anasema amekupiga ukafanana Mboya bana, aisiende hivyo. Alafu akaongeza si wewe ndio ulimlipia gym juzi mkuu. Mtu necessary anasema mmewacha kiki mnapigana punch. Hall Dave Muthenge anasema we can keep up. Ulimlipia gym juzi, sahii anakupiga wewe. Akaweka emoji za kucheka. Kikulacho kinguoni mwako, jikune pole. Eric is working with WCB to bring down Harmonize. Huyu anasema kwamba Eric anafanya kazi WCB kumshusha Harmonize. Huyu anasema is the sound of the punch for me. Akaweka emoji za kucheka. As Kenyans we know you Eric, you are a con man. Stop lying people. Very sorry brother, TZ and Kenya we are one family. Let's sort out this brother. Sasa ulienda kulipa bell ukirekodi ama ni kiki tu? Wachana na Harmonize, unless heartbreak in peace. Ukimtoa kwao, si ulijua mtoto wa watu ana maumivu ya moyo, au ukisikiaga anakohoa unadhani kapaliwa, hasa ujue kitu anatumiaga ndo hiyo imekufanya akupe za uso. Well, naona kama vile comments nyingi haziko friendly sana kwa Eric Omondi, pamoja na kwamba ndo hivyo amesema Harmonize kampiga ngumi. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.